Kuviwasilisha, kwa sababu sisi tuna mahitaji mengi kama wasanii. Kuna vitu ambavyo tunataka kama serikali moja kwa moja iweze kugusa nyanja ya sanaa, especially kwenye upande wetu watu wa comedy. Ni sanaa ambayo inakuwa imeanza, tumeona serikali ina respond, imeandaa matuzo, lakini kama kuna vitu Mheshimiwa Rais anaweza kawa anaviona, lakini kama hamna mtu wa kwenda kumwambia mama, watu pamoja unawaona wanahitaji hiki na hiki, wanahitaji wawekewe labda sera hizi au sheria hizi za kuwalinda. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye sisi kwetu atakuwa ni rafiki anayefikika kirahisi na atakayekuwa anatusikiliza na kufikisha mambo yetu huko juu zaidi. Hicho ndio kiu yetu nafikiri.
Eliud, wewe una mashabiki wengi sana. Wewe huoni nafasi inaweza kuwa inagawa mashabiki zako?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu umeingia upande mmoja
Yaani upande mmoja kwa maana ipi?
wa chama.
Sisi hapa kama wasanii. Kwa hiyo kama tumeitwa kama wasanii na hiki ndio chama tawala, si ndio? Sisi hatuna chama. Yaani sisi tunachoangalia ni mama anafanya vitu gani, kama vinatusaidia sisi. Si ndio maana umeona tuko wengi hapa, si umenielewa vizuri? Sidhani kama hapa hata mashabiki labda, kwani tunafanya nini cha ajabu? Tunasherehekea mambo ambayo mama amefanya kama Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya sanaa pia unaona wasanii ambavyo tumekumbukwa kwenye vitu vingi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanya sisi tuje na tuendelee kufurahia. Kwa hata atakapopatikana huyo kiongozi mwingine, sisi kwetu ni furaha. Yaani tunaona kuna vitu vinafanyika na vinaleta matunda, tuna celebrate hicho.
Kwa maana hiyo Eliud,
Eliud, labda ushiriki wa wasanii katika shughuli mbalimbali hususan za kiserikali. Zamani ilikuwa ni sana makomedian kuwakuta kwenye shughuli za kiserikali kubwa kama hizi. Mapokeo yenu ni yapi hasa?
Basi ndio maana anasema tumepata kipaumbele, sasa tunaweza kushiriki. Kwa hiyo inamaanisha kwamba shughuli imekuwa rasmi, si ndio? Serikali inagundua kuna watu fulani wanafanya kitu fulani kizuri, kwa hiyo wanaalikwa. Na ndio maana sio lazima unapewa mwaliko, unaalikwa. Kwa kama unaona uko busy huwezi kuja, kuna wengine hawapo, kwamba ni wachekeshaji wote wamekuja, lakini mwaliko ulitoka, wachekeshaji karibuni, mtu yoyote tu anaweza.
Sukari, umeshawahi kufikiria labda kuwania nafasi yote ya uongozi?
Hapana, uongozi hapana. Maana mimi mwenyewe bado hapa nahitaji kuongozwa. Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nahitaji kuongozwa bado nahitaji. Kwa hiyo kama utafika wakati na nafikiri na mimi kuna watu naweza kuwaongoza, basi nitawaongoza.
Tuzo za comedy wameziintroduce juzi kati hapa. Tunaomba tusikie neno lolote kutoka kwako kuhusiana na tuzo hizo ambazo tumeona kidogo kuna mkutano kati ya Baba Levo na Koi. Naomba utupe kidogo maoni yako.
Sasa uzuri wote wawili wako hapa. Nimemuona Baba Levo, nimemuona Koi, wao ndio waeleze wanavutania nini. Ila sisi tuko tayari kwa ajili ya tuzo tarehe 14 mwezi wa pili na tumeshiriki kikamilifu. Kwa hiyo kuhusu mivutano nimemwona Koi, Baba Levo pia yupo. Waiteni wote wawili waulizeni mnavutania nini. Wao wanaweza kuwa na majibu sahihi.
Labda unawashauri nini?
Kwa wasivutane. Yaani hawataki kuvutana.
mimi nataka turudi kwenye mkutano huu. Nimeona wasanii wengi hawaendi kwenye mikutano mingine ya vyama vingine. Hawapi mwaliko?
Na sasa sijajua kuhusu wasanii wengine. Mimi la kwangu ndio nalijua, ndio niko hapa.
Yaani wewe sijawahi kuona umeshiriki kwenye mkutano wote wa chama kingine isipokuwa CCM.
Ndio nimealikwa kwenye.
Au wengine hawatoi mialiko vyama vingine.
Sasa sijajua labda bado wenyewe mkutano wao. Ila sasa hivi ndio nimepokea mwaliko wake.
Kwa hiyo ukialikwa utaenda.
Wewe kama wewe hawajawahi kualika.
Sasa kama upo mkutano nikialikwa nitaenda.
DC, wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa mkisapoti sana kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kukisapoti Chama cha Mapinduzi. Leo hii kunaelekea uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Wewe kama influencer unatarajia nini na una maoni gani?
Kwanza nina hamu ya kumjua makamu, hilo kubwa. Raha ya kujua makamu ambaye atakuwa msaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nina hamu sana kumjua, lakini mimi ni miongoni mwa vijana ambao nakiri kuwa uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ukifanya kazi wewe kijana unapata riziki yako. Nilikuwa nina ndoto ya kujenga gorofa la bilioni 1.3, lakini msimu wa Samia nimeweza kujenga. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, riziki napata, maokoto yanapatikana. Maana yake mama alifungua nchi. Mliona mwaka miwili iliyopita nimesafiri nchi nyingi na kupata endorsement nyingi kuliko star yoyote Afrika Mashariki yoyote. Ni kwa sababu mama alifungua nchi, aliruhusu wawekezaji wa nje wanakuja, wa ndani wanawekeza, mipaka ilifunguka, lakini katika ushirikiano wenye manufaa. Kwa hiyo niseme tu ni miaka ambayo mama amechukua kijiji chake, labda uwe kijana wa ovyo ambaye hukupenda kufanya kazi, wewe utakuwa unateseka, lakini kama kijana ambaye ulikuwa unafanya kazi, Lazima utoboe na lazima ufanikiwe.
Mwijaku, tutegemee kuwa 2025 unaweza kuchukua fomu ukagombea
Sio naweza kuchukua fomu, nagombea Kigamboni, nachukua jimbo la Kigamboni
Katika nafasi ya ubunge,
katika nafasi ya ubunge au diwani?
ya ubunge. Yes, mimi sichukue wewe. Mimi na think about big issue. Mimi ni mbunge, nachukua jimbo la Kigamboni, iwe mvua iwe jua, jimbo la Kigamboni.
Kwa hiyo umeshatangaza kabisa wewe jimbo la Kigamboni una
Na wajumbe taarifa iwafikie. Mchezo wa kunikata nikose kula, nawaambia, nawaonya wasifanye akawe.
Sidhani kama hilo la kukata sijui wakukate, hapana. Nadhani kama kura zikiwa hazijatosha zitakuwa hazijatosha, ila kama zikitosha utazipata.
Kula nitapata mimi, kula nitapata, vigezo ninavyo, sifa ninayo na mamlaka ninayo.
Haya.
wewe kama mfaidika wa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan,
Hata wewe mwenyewe ni mfaidika. Ndio maana sasa umeshika kipaza cha sauti. Nchi isingekuwa na amani, usingekuwa mfaidika.
Hata ni kweli hata na sisi AFM Radio tunafaidika na Mama Samia na serikali hii, na ndio maana tuko hapa, nchi ina amani.
Ndio maana mko hapa, nchi ina amani.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu tu kuangalia, nimeangalia Mwijaku, naona hujapiga kitu cha kijani.
Hasa kwa sababu nilifika nilikuwa na ripoti.
Vipi?
Nisingovaa koti la kuripoti ningevaa kijani. Lakini nimefika nilikuwa na represent crown. Kwa kimvuli cha kwanza, lakini pia mimi ni mwalikwa wa ofisini na mwalikwa wa kama kada wa chama. Kwa hiyo sasa nimepiga ni saizi muda mchache tu anabadilika. Napiga kijani.
Okay. Kwa hiyo tukutegemee mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kigamboni Haya, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kabisa. Kidumu chama tawala.
Asante.
Asante sana.